Bwana GIGY Money ameamua kumtetea Harmonize kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likizungumzwa huko mitandaoni kumuhusu kijana ambaye anakwenda kwa jina la IBRAH, baada ya IBRAH kuweka shutuma nzito kidogo kumuhusu Konde Boy kwamba yeye IBRAH wakati yuko katika record label hiyo ya Konde Music Worldwide ni kwamba alikuwaga kuna kipindi alikuwa anapitia wakati mgumu kiuchumi, hivyo basi aliishiwa pesa ya kodi na akaamua kwenda kwa bosi wake ambaye ni Harmonize kwa ajili ya lengo la kwenda kumuomba amsupport kwenye upande huo wa kodi. Lakini IBRAH kaja akasema kwamba siku alivyoenda ni kwamba Harmonize alimuita amfuate chumbani, kitu ambacho kimetafsiriwa tofauti kama unavyoelewa tena hapa Bongo na mambo ya entertainment industry yamekuwa yakihusishwa na mambo mengi, matukio mengi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo baada ya IBRAH kuzungumza hivyo, watu wengi sana wakawa wameelewa vibaya swala hilo la IBRAH kuitwa chumbani na Harmonize. Kwa hiyo ikaibuka mjadala mwingine tena huko mitandaoni, lakini this time around kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba GIGY Money amekuja kutetea au kumkingia kifua Harmonize kwa namna moja au nyingine. GIGY akiwa anadai kwamba issue ya kuitwa chumbani wala haikuwa na mambo mengine, haikuwa na maana nyingine yoyote nyuma yake, lakini kutumika kwa neno hilo au kutumika kwa sentensi hiyo kumaanisha vitu viovu ni lengo tu la kuchafua brandi ya watu, kwamba hajaona yeye ubaya wote wa Harmonize hata kama alimuita IBRAH chumbani. Sometimes ni kwamba huyu ni msanii, yani huyu Harmonize ni msanii, anakesha, anazunguka katika mikoa na nchi tofauti tofauti. Sometimes anakuwa yuko hoi amechoka sasa, au sometimes anakesha studio halali, lakini sasa sometimes anaamua kupumzika chumbani. Hata mtu akija nyumbani kwake anaweza kumwambia pita moja kwa moja chumbani mzungumze then uondoke, kuliko kuanza kushuka kwenye ngazi kufika tena sebleni kwa ajili ya mazungumzo ya vitu vidogo na watu ambao tayari ameshazoeana nao. So haikuwa na maana mbaya kwa mujibu wa GIGY alivyosema, maana yeye mwenyewe pia amesema kwamba hata yeye pia chumbani kwa Harmonize ameshawahi kuingia na hakukuwa na chochote cha tofauti kama the way ambavyo watu walivyoikoti ile sentence ya IBRAH. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na GIGY akasema kwamba hata yeye pia huaga na tabia hiyo, sometime akiwa yuko hoi amechoka amekesha usiku kucha, akiamua kupumzika mchana, mtu yeyote akija anamwambia kama wanafahamiana vizuri, anaweza toka kumwambia pita moja kwa moja chumbani, wazungumze, then mambo mengine yaendelee, kila mtu achukue 50 zake. So hicho ndo kitu ambacho GIGY amekizungumza kuhusiana na situation ya IBRAH na Harmonize, kwa mujibu wa IBRAH alivyosema kwamba aliitwa chumbani siku alivyoenda kuomba hela ya kodi.
Mimi kwa Harmonize chumbani nishaingia sana.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mtandaoni kuhusiana na maneno ambayo GIGY ameyazungumza kwamba yeye chumbani kwa Harmonize pia ameshaingia sana na hakuna chochote kibaya ambacho kimewahi kutokea. So kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuelezea akiwa anasema kwamba bwana jamani, sio kwamba kila anayeitwa chumbani ni kuwaza tu mambo ya mapenzi tu. Wabongo mnapenda sana ku overthink. Page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana GIGY Money amefunguka kwamba ameshawahi kuingia chumbani kwa msanii Harmonize mara kadhaa na ni jambo la kawaida, sio kama vile watu wanavyofikiri. Ya, kutokana na situation hiyo, wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Miss Renia anasema kwamba bwana, hata mimi pia sijaona cha ajabu mtu kuitwa chumbani. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Faraja New amekuja na yeye pia amecomment, ameandika kwamba bwana, itakuwa aliitwa chumbani akaangalia video waliorekodi pamoja. Kwa kwamba bwana, asante GIGY, I say umeongea vizuri sana. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.